Kuna wajumbe saba akiwemo mtawa mmoja katika tume ya matayarisho ya utekelezaji wa mkutano mkuu wa kawaida wa sinodi. Baraza hilo lililoanzishwa kwa mjibu wa ibara ya 10 ya kifungu cha kwanza na cha pili cha katiba ya kitume Episcopalis Communio imeundwa tarehe 15 Machi 2023 na itaongozwa na Kardinali Mario Grech, katibu mkuu wa sinodi ya maaskofu. Kwa hiyo mwaliko uliotolewa kwa niaba ya Kardinali Grech kwa wakuu wa makanisa Katoliki ya Mashariki na marais wa mabaraza yote ya maaskofu ulimwenguni ni kutekeleza wakati wa sala muhimu ambayo itaonyesha uzuri wa dini karibu na madhabahu ya Maria ambayo itachaguliwa kwa hiari ya mabaraza ya maaskofu binafsi katika kila nchi. Sala lazima ijumuishe ushiriki wa miito mbalimbali ya kikanisa kama ile walei, mapadre na watawa wa kike na kiume. Hata jumuiya za parokia kwa kukubaliana na askofu wao wa jimbo zinaalikwa kutenga muda wa sala siku hiyo hiyo kwa ajili ya shughuli ya sinodi. Hata hivyo, Papa Francisco Alhamisi 16 Machi amekutana na Kardinali Mario Grech, katibu mkuu wa sinodi, akiwa na wajumbe wa tume kwa ajili ya sinodi ya kawaida ya 16 kwa ajili ya maaskofu.